Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo tuende kwa mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Hamisa Mobetto. Da, Hamisa sasa hivi anazidi kuwa moto kikweli. Hamisa anazidi kuonyesha yeye ni mwanamke mzuri kibongobongo kuliko mastaa wengine. Japokuwa watu wanapinga, lakini ukweli ni hivyo kwamba Hamisa sasa hivi ukiangalia ni mwanamke ambaye anavaa vizuri, anajipendezesha sana, unajua anajijali, anaonekana smart, yuko vizuri kuanzia kichwani mpaka muonekano wa nje, yuko vizuri, japokuwa watu wanasema kwamba vigodoro si nini vimetaradadi, sawa vigodoro, lakini anajipendezesha yeye mwenyewe, anajijali, anaweka mwili wake unakuwa poa, anapendeza kabisa, na pia ana malengo, ana focus kwenye kitu ambacho anakifanya, anatumia nguvu zake nyingi kuweza kuempower vitu ambavyo ni vizuri zaidi. Mwa sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram bana, mwanadada ameweza kuposti picha moja safi kabisa, si picha moja ambayo wanasema kwamba unaombea mkopo sehemu yoyote, ukipeka picha kwamba mimi bana mdhamini wangu ni picha hii ya Hamisa Mobetto, unapewa hata milioni 10 kaanzisha biashara. Kwa hiyo Hamisa ni mzuri kwa sasa hivi na anavutia kiukweli na anafanya vizuri kwa kila engo. Nimetoka kuletea habari kwamba ameweza kufikisha leo ngoma yake ile Ex Wangu Remix akiwa yeye pamoja na Senator, ameweza kufikisha views milioni 2 ndani ya wiki 2. Unaona kabisa ni anabadilika, mabadiliko yapo, anafanya kazi na ngoma inapokelewa kwa ukubwa. Kwa hiyo sasa hivi kila kitu kwake kinakuwa fine, kinakuwa sawa kabisa. Na mimi ni Mwenyezi Mungu akisema yes, hakuna mtu akusema no. Kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo mpaji wa kila kitu, Mwenyezi Mungu ndo anampangia riziki mtu. Kwa hiyo na ujumbe mwingine pia aliweza kusema kwamba unapoona shetani anaanza kukushambulia sana, basi ujue promotion yako au Mungu promotion yake inafikia, imekwisha kufikia wewe, unaenda kufanikiwa zaidi. Yaani ukiona unaanza kushambuliwa na watu, ujue wewe Mwenyezi Mungu ameshakuinua tayari, ndio maana wanaokushambulia wanakuwa ni wengi sana. Sasa kupitia ukurasa wake wa Instagram kule ameweza kupost picha moja safi, picha moja ni nzuri kabisa akiwa in white, kidogo sema red jamani, sorry, akiwa kwenye white, kuanzia nguo, kuanzia chini mpaka juu, mpaka miwani tu nyeupe. Mtoto kapendeza sana, yuko vizuri sana na shape lake, sema shape kinanda. Anasema kwamba akaja kuandika ujumbe unasema kwamba wakati mwingine sio tu kuwa na kipaji, kwamba wakati mwingine sio kuwa tu na kipaji, unajua, lakini wakati, yani kitu ambacho kinakufanya wewe uweze kufanikiwa ni njaa ulionayo, sio kipaji ila njaa ulionayo. Kwa hiyo kwa wale wote ambao wanakuwa wanamponda Hamisa Mobetto hajui kuimba, hajui kufanya nini, hana kipaji cha muziki, ila anakuambia wakati mwingine yeye sio hafanyii kwa sababu ya kipaji, ila anafanyia njaa alionayo, anapambana aweze kufika mbali zaidi, ajaribu kusanya sehemu tofauti tofauti, kwamba mimi mtu wa fashion, kwenye muziki napata chochote, kwenye fashion napata kitu fulani, kile kwenye duka napata, kwenye endorsement napata kitu chochote. Kwa zile njaa zake ndo zinamfanya afikirie mbali zaidi kwamba leo nafanya kazi hii, hii kazi ikitokea ikakwama nitafanyeje? Kwa hiyo inabidi ujiongeze kitu kingine, hata kama sio kipaji chako, sio yani wewe kwenye hiyo sio talanta yako, sio ni nini. Kwa hiyo unaamua sema tu acha nijaribu kufanya hiki kitu, huenda kinaweza kani boost kwa namna moja au nyingine, nikaweza kufikia mafanikio fulani ninayotaka. Mara nyingi binadamu tunatakiwa tu tunajiongeza kihivo. Sio kila kitu lazima uweze, ila jaribu tu kwamba nijaribu tu nione, lakini kadi nikiona inalipa nitazidi kuimprove, nazidi kufanya maboresho, nitakuwa najaribu kutengeneza kitu kingine, naweka kitu kingine, naweka hiki na hiki na hiki mpaka nitafikia kuwa bora kama watu wengine. Kwa hiyo nakwambia kwamba sometimes sio tu kwa sababu na kipaji, ila sometimes ni njaa ile ulionayo ndo inaweza kusababisha wewe ukafanya kitu ambacho ni kikubwa zaidi. Sasa baada ya kusema hivyo, comment za watu ni nyingi sana, nyingi nyingi sana. Naona hapo amekuja akamtaga aliyempiga picha hiyo. Naona huyu jamaa aliyepiga picha ni fundi sana, yuko vizuri sana, inabidi mimi nimtafute. Nitamtafuta hata Hamisa Mobetto aweze kunisaidia jinsi ya kupata namba za huyu. Huyu akaja kusema kwamba aha, maisha ni uamuzi kweli, eti Hamisa wa sasa hivi na wa zamani tofauti kabisa. Sasa hivi umekuwa ni kimnaji wa Tanzania, hiyo shepu, Mungu aturehemu na atusamee. Sasa unamwombea au unamnanga kwamba maisha ni kuchagua. Hamisa sasa hivi amekuwa vile ni kiminaji, hiyo shepu na alivyo kama ni kiminaji. Wanasema kwamba pin it, wanasema kwamba Mama Mobetto, wanasema kwamba Ndo nguo gani hizo shoga yangu? Hujui una mtoto wewe? Unavaa nguo gani wa Hamisa Mobetto? Sio vizuri utambua. Wanasema kwamba komesha mama, wanyoshe kabisa. Wanasema kwamba true mama. Wanasema kwamba chuchu chuchu kama chuchu. Wanasema kwamba da, ila kwa sasa una haki ya kuwa Hamisa wa mbele. Huko sio TZ, sio Hamisa tena wa TZ, Bongo Nyoso Tanzania, matatizo ni mengi sana. Wanasema kwamba Misa wetu tunakupenda sana, you are so cute. Wanasema kwamba Hamisa, kuna mchezo umeanzishwa huku kwa wiki ni shilingi 30,000, kila Ijumaa anapokea mtu. Vipi ni kuandike jina? Wanasema kwamba umenena, umenena mtoto mzuri, uko vizuri sana. Huyu mwingine anasema kwamba oho, wow, you're so cute, I love you Mobetto. Anasema kwamba heavy on, sema heavy on the caption. Anasema kwamba jamani, promo zote za vitanda, lakini ndio hivyo matangazo. Anasema kwamba wise quote, anasema kwamba hiyo quotation ni nzuri sana. Anasema kwamba kijana mwenzenu kutoka Next Level naomba mnifollow, kwamba huyu ni kijana kutoka Next Level Music anaomba followers. Wanasema kwamba and sometime I asked myself kwa nini Diamond alikuacha mdada mzuri kama wewe, una shape nzuri, una akili ya kupambana, alafu leo hii eti Diamond hakutaki. Du, Hamisa. Wanasema kwamba and are you hungry, kwamba nawe pia ni miongoni mwa watu wenye njaa ndio maana unapambana. Wanasema kwamba safi sana, maneno mazuri. Anasema kwamba Mobetto tunakupenda. Anasema kwamba wale ambao hamjaoa wala kwa okay, matangazo. Mwingine anasema kwamba she's beautiful, Onyinye tunakupenda sana Hamisa, umekamilika kila sehemu. Anasema shape imekubali dada, hatari sana. Anasema kwamba wewe fake hilo, huna shape kama hilo ya Hamisa Mobetto, situdanganye. Anasema kwamba hungry, kwamba simba jike mwenye njaa yake ndio maana unapambana. Hongera sana dada, endelea kupambana ufike mbali. Ya, kama anavyosema ujumbe wake, na wakati mwingine sio kipaji tu, ila njaa yako ndio itakufanya upambane kwa bidii. Njaa ulionao, kiu ya mafanikio, unatamani ufike mbali. Ukiona kuna watu ambao au kuna wanawake ambao wamefanikiwa kupitia issue fulani, na unatamani na mimi kwa sababu nina shida na mimi nina kiu ya kufika sehemu fulani, acha nifanye kitu hiki kiweze kuniboost nifike sehemu nataka kuwa. Huyu akaja kusema, mwingine anasema kwamba mali safi kabisa. Anasema kwamba Hamisa Mobetto, your sense of fashion is amazing. Anasema kwamba battle style. Anasema kwamba exactly, wenye njaa ndo wanapambana siku zote. Anasema kwamba caption ya moto. Anasema kwamba kwa wale wanaopenda kucheka, anasema kwamba bora umesema mwaya Hamisa wetu tunakupenda sana. Wewe una maoni gani? Weka comment yako hapo chini nayo, lakini kwa taarifa nyingi tukutane baadaye endapo Jack Bless.